Soko hili lilijengwa kwa madhumuni hayo ya kuwepo kwa wafanyabiashara hapa na kutoa huduma kwa wananchi na wakazi wa maeneo haya. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, soko hili limekosa wafanyabiashara kwa muda mrefu sasa. Zipo sehemu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini zote zimebakia wazi, lakini hakuna wafanyabiashara. Hali inayowalazimu wananchi na watumiaji wa maeneo haya kwenda masoko ya mbali, likiwemo soko la Mabibo pamoja na soko la Mwananyamala au soko la Mapinduzi kupata huduma huko badala ya kupata huduma na mahitaji yao hapa katika soko hili la Bwawani, kwa sababu hakuna wafanyabiashara.
Soko lina watu watatu tu, na watu wanafagia, wanalipwa mshahara kila siku. Sasa wanalipwa mshahara wa nini? Kama soko wanafagia na wanafanya kila kitu na watu watatu tu, na watu hao mlo ndani, si kama umeingia mle ndani hawauzi, watu hawauzi. Kweli serikali wanashindwa kubuni kabisa namna ya kufanya mpaka soko hili ipate watu kweli. Soko kama hili limejengwa, imetumia mamilioni ya hela. Hata wewe mwenyewe mhandisi unaona hilo kweli wanashindwa.
Soko letu kimsingi ni jipya na tofauti na masoko yale ya Kigogo, amini ya Kisutu, Tandale, masoko ambayo yalikuwepo yameboreshwa. Sasa kulikuwa kidogo na mwitikio hafifu wa kazi kuja hapa, wakiangalia mandhari ya soko hili. Kwa hiyo walikuwa wanahisi kama wakija vitu vitakuwa ni juu, naona Kwa wafanyabiashara kweli walikuja wakajitahidi kuweka bidhaa zao, lakini mwitikio wa wateja haukuwa mkubwa sana.
Inasikitisha kuona kwamba wale ambao walichukua zile frame au walichukua vile vizimba hawalitendei haki ile soko, kwa maana kwamba hivi hawafungui biashara zao pale. Sasa kukodi ni kitu kingine na kufanya biashara ni kitu kingine. Mimi ningewaomba kwamba wale wafanyabiashara wote ambao wako waliochukua pale vizimba katika vizimba pamoja na frame katika ile eneo waendelee kufanya biashara katika ile soko kwa sababu moja. Kwanza sisi kama manispaa kwa wao kutofanya biashara pale tunapoteza mapato, lakini vile vile kwa wakazi wa lile eneo wanakosa huduma.
Wito umetolewa kwa wafanyabiashara kuchangamkia fursa ya kusogea katika soko hili ambalo kwa sasa halina wafanyabiashara wa kutosha ili kuendelea kutoa huduma kwa wananchi na watumiaji wa eneo hili, lakini vile vile kuiwezesha serikali na manispaa kuweza kupata mapato kupitia soko hili ambalo limejengwa kisasa. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, jina langu ni Onesmo Milanzi wa EATV.